Tajiri Chui.
Tajiri Chui.
Sio Freemason lakini.
Umeona ile pale? Nimesema siwezi kukataa. Freemasons ni familia kabisa.
Ni familia, ni party.
Ya, ni familia kabisa. Ya, ndio maana sipendagi hata kujificha ficha. Ni familia, ni party.
Mm. Mm.
Kwa sababu mimi naamini Freemasons sio watu wabaya.
Mm.
Sio watu kama wanavyofikiria watu kwamba ni kuua, ni kufanyaje.
Wafanyakazi huru au wajenzi huru.
Wajenzi huru ni watu tu wanakupa nguvu, kama mchungaji unapomuona anakuja kuombea wewe ili upate nguvu, upate power.
Mm. Okay.
Kwa hiyo na wao wana nguvu zao ambao wanamfanya mtu kidogo.
Kuna wasanii wenzako pia huko ambao uko nao?
So umeona mimi nimejulikana kwa sababu ya Freemasons.
Ah.
Yeah, ndio unaona kila sehemu Tajiri Chui kwa sababu ya hiyo.
Ah, Freemason.
Yeah. Yeah.
Wanafanya kazi yao.
Wanafanya kazi yao.
Huko na wasanii wenzako pia huko lakini ambao unafanya nao kazi huko Freemason.
Hiyo bwana.
Mambo ni aje mtazamaji wa Bongo Plus TV. Karibu sana katika exclusive interview nyingine tena leo. Tuko nyumbani kabisa, headquarters za Bongo Plus TV. Na siku zote mimi kazi yangu ni kusogezea tu wale watu ambao unapenda kuwasikia kwenye jamii, watu ambao wanafanya career tofauti tofauti, entertainment na mengine mengi pia. Jina langu ni V Galaxy 96, Victor Madaha, Mshindi to the map. And of course leo niko na moja ya msanii ambaye umekuwa ukimuona sana mitandaoni, anafanya mambo mengi sana. Nikasema leo kuna haja ya kumuita hapa studio tuweze kuzungumza naye. Anaitwa Tajiri Chui. Brother, inakuwaje?
Ya, niambie.
Uko poa? Nafurahi kukuona.
Pamoja sana.
Bwana anaitwa Tajiri Chui. Pengine kwa mtu ambaye anatazama kwa mara ya kwanza kabisa yani. Tajiri Chui ni jina lako ama ni jina ambalo umepata mjini hapa?
Yes, okay, of course naweza kusema ni jina langu kwa sababu mimi naitwa Leopard.
Mm. Okay.
Leopard ukipeleka kwa Kiswahili chui, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo tajiri ndo nimeliweka pale kutokana na kali yangu, mambo yangu, vitu ninavyofanya.
Mm.
Lakini chui ya Leopard ndo jina langu, lakini chui ni jina langu pia in Swahili, yes.
Okay. Mm. Baadaye nitakuja nikuulize kuhusu umeweza vipi hasa kuwa karibu na wasanii A-list ya Tanzania mpaka sasa hivi umeweza kufanya kazi na Tunda na watu wengine wengi. Magoma anaenda mjini, vurugu sana, matukio yaishi. Yaani utafikiri Diamond na Wema kipindi hicho.
Kabisa. Enzi za mwaka 2010 na ngapi na tano vile.
Okay. Yani moto yani hauzimiki.
Yeah.
Of course kwanza nikupongeze pia kwa kila ambacho mko kikifanya kwenye jamii pia.
Ndio.
Watu wanajiuliza Tajiri Chui kwenye muziki umeanza lini hasa kufanya?
Muziki kweli sio muda mrefu kwa sababu naweza kusema ni mwaka 2020.
Mm. Mm.
Ushaelewa?
Mm.
Kwa hiyo ni mwaka wa tatu.
Okay.
Lakini serious music nadhani ndio mwaka huu tumeanza kufanya serious. Yeah, tulikuwa tunafanya tu muziki ile kwamba watu wasikiliza watoto nyumbani, nani nani na majirani pia.
Oh. Okay. Mm. Okay.
Yeah, lakini sasa hivi ndio tumeanza serious music.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tu watu naomba tu wanizoee kwa sababu hizi vurugu bado chache sana.
Mm. Okay.
Nataka mji wote niutulize, vurugu ziwe za kwenda.
Mm. Tajiri Chui, muziki ulianzia wapi? Ulianzia hapa hapa Dar es Salaam ama kuna sehemu ambayo ulitoka ukaamua uje huku Dar uje uweze kufanya muziki ama ni tayari umeanzia ukiwa huku huku?
Mi bwana, unajua muziki nimeanza kitambo sana na nilikuwa mwandishi.
Mm. Okay.
Kuna baadhi ya nyimbo nyingi sana nimeandika za wasanii, sawa. Hata kwa Alikiba kuna nyimbo nyingi nimeandika.
Mm.
Umeona, kuna nyimbo nyingi yani hazihesabiki.
Mm.
Ndio maana unakuta hata wao, ndio maana unakuta napenda sana kuhang nao. Niko na Alikiba, niko na Harmonize.
Mm. Mm.
Ukiangalia kwa Harmonize kule ni Harmonize tumekuwa kama familia kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo tunasaidiana.
Mm. Okay.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo muziki ni kitambo, sio hao tu, ni wengine ambao washaandikia muziki kibao wengi tu hawawezi kuhesabika hapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nikiendelea kuandikia, kuandikia, kuandikia.
Mm.
Kisha siku nimeamua na mimi nianze kufanya muziki. Kwa hiyo muziki nilianzia hapa Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Sianzia sehemu yoyote.
Okay.
Yep.
Oh. Wewe nyumbani kwani wapi?
Mimi mzaliwa Mwanza bwana. Ya Mwanza ndo nimezaliwa pale.
Oh, Mwanza. Mm.
Yes, sehemu moja Igoma kabisa mjini pale.
Kigoma.
Ya.
Oh, kwa nadhani watu wa Mwanza wanaotazama sasa hivi hapa wanaelewa Tajiri Chui ni nani yani.
Yeah. Kabisa wanajua hakuna mtu wa Mwanza ambaye hajui Tajiri Chui ni nani.
Okay. Mm.
Nimekuwa nikiona message mbalimbali za watu wadau bwana, hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wananijua Mwanza wote wananijua bwana.
Mm.
Yeah, yeah.
Sato sana mambo kama yale Sangala.
Bwana ndo mambo yetu kuicha tu asubuhi. Supu ya sato, sangara.
Yeah.
Hivi yani kule hakuna supu ya ng'ombe bwana.
Yeah.
Ya, nikienda Kamanga feli pale na samaki hilo. Afu maisha simple kabisa, buku jero unapata bonge la samaki bwana.
Okay.
Supu
I wish siku moja tutaenda huko.
Kabisa. Huko mpaka ugali wa 500 upo bwana.
Unapata.
Ah,
Kwa maisha sio magumu sana kama yalivyo huku Dar.
Sio kama da. Life fulani simple sana Mwanza mwana.
Okay.
Okay, sawa, yeah.
Sawa. Tuzungumzie mafanikio yako. Upo kwenye career ya muziki kwa muda mchache sana, lakini umekuwa na mafanikio makubwa sana. Media zinakuzungumzia sana, kila siku umekuja na trend mpya. Tuanzie kwanza hapo. Swali kubwa ambalo watu wanajiuliza kwanza, Tajiri Chui pesa ametoa wapi? Tunakuona TikTok unaenda live session kule, unaambia watu toeni namba zenu hapa ni wape pesa na vitu vingine kama hizo, watu wanaanza kutaja namba. Sijui kama ni kweli wago unazituma ama utumi. Leo tuko na wewe hapa. Tuanzie kwanza kwenye hilo. Hizo pesa unazitolea wapi hasa?
Oh, najua bwana, mafanikio ni siri kubwa sana. Mafanikio ni siri kubwa. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuhasa, kupambana na pia tuwe tu na zile nini tuseme, unajua mafanikio bwana, unatakiwa kuwa karibu sana na watu waliofanikiwa. Unapokuwa karibu na watu waliofanikiwa, basi pale unaweza ukapata idea mbalimbali bwana katika maisha yako, unataka hivi na hivi. Kwa hiyo mimi pia kuna watu ambao wameniongoza mpaka nimefikia maisha, sawa. Hakuna mtu ambaye anafanikiwa bila kuwa na watu nyuma yake, sawa. Kwa hata mimi pia kuna watu ambao ni matajiri kuliko mimi, ndio wao ndio wamenionyesha njia, pita hivi, pita hivi, pita hivi ili uweze kufika hivi. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa karibu tu na watu ambao wamefanikiwa. Amini utafanikiwa. Connection ndio kila kitu.
Okay.
Ndio maana nimekuwa nikiongelea sana mambo connection, connection. Hivyo mwanangu.
Moja ya interview zako nilishia kusikia ulisema kwamba ufanye muziki ili kupata pesa. Pesa tayari uko nazo. Na watu wengi sana ambao wanakufuatilia cycle yako wanaamini Tajiri Chui ni kijana mmoja hivi ambaye ana pesa nyingi sana. Na juzi nilikuona pia ulitoka kuzindua ama kuonesha watu umenunua gari aina ya Range mpya kabisa, ni ukasema wow, mshikaji kibunda kipo of course. Nataka tufahamu pia njia zipi ambazo umezitumia wewe kupata hizo pesa. Inawezekana labda kijana ambaye anakutazama na wish sana kuwa na maisha kama yako, ni kijana mdogo lakini pia pesa ni nyingi. Wapo wamefanikiwa hasa na wengine unaona ni kwa nini hasa hawapo kama wewe vile, na kwa nini unafanya muziki kutokutafuta pesa?
Unajua mimi nafanya kweli muziki watu waburudike, lakini ukiangalia pia kwa sababu muziki ni biashara, basi hata kwenye biashara pia tupo. Umeelewa? Kwa hiyo hatuwezi tu kufanya watu waburudike, hata kwenye biashara tupo. Japo so wanasemaga pesa hazijai bwana, lakini kuna utofauti tu wa msanii njaa na msanii ambaye hafanyi muziki njaa. Umeelewa vizuri? Lakini tukiangalia kweli muziki ni business na sisi tunafanya business ya muziki.
Okay.
Umeelewa vizuri? Sababu mimi niko na watu pia ambao nafanya nao kazi na wao pia wanaishi kupitia huo muziki, sawa?
Okay.
Kwa hiyo tukienda kwa swali lako la kwamba pesa nimepata wapi? Pesa kwa kweli ni story ndefu, ni story ndefu, lakini tusema watu wamekuwa wakisema bwana ni bwana huyu jamaa ni Freemason mara nini, umeelewa? Mimi naweza nikasema umeona Diamond?
Yeah.
Diamond hatuwezi kujua maisha yake kiundani zaidi, lakini kila mtu anaamini Freemasons, sawa? Mimi nilichoamini hapa bwana duniani hapa, kila tajiri sasa hivi ni Freemasons, sawa? Hata wewe ukifanikiwa kesho lazima tuseme huyu jamaa alikuwa na mtangazaji tu, leo yeye ana hela hizo zote.
Hichi kibunda amekitolea wapi?
Amekitoa wapi? Sawa, hatuwezi kukataa Freemasons zipo, lakini sawa, unajua ni jambo la kujitoa tu. Kama Freemasons wanaiona iko wapi, basi hivyo unajitoa, unaenda unapata mafanikio. Lakini kikubwa ni kupambana. Hata Freemasons wenyewe wanataka mtu ambaye anapambana, anajituma pia. Uwe na idea, sio kwamba tu hata unatafuta Freemasons unaweza kufanikiwa alafu huna idea yoyote. Sio mtu wa dreams, hawakupokei. Wale wanakutafuta wao kama wao hivyo mwanangu, ndo mambo yako kama hivyo. Kwa hiyo vijana kikubwa ni kwamba wapambane, wajitume. Kwa hiyo sio Freemasons, ni nguvu pia na kujituma tu.
Ni kweli umejiunga Freemason?
Hilo swala bwana, naweza kusema labda Freemason wao wameniunganisha nilipopata mafanikio. Umeelewa? Siwezi kujua labda nilipopata mafanikio ndio wameniunganisha. Lakini siwezi kulielezea sana hilo swala kwa sababu hata nikijitetea sana watu kuaminisha kwamba huyo hayupo kule na washaamini tayari, ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo wacha tu tuishi humo, wacha kibaki siri. Wanasemaga kisicho na siri hakina utamu. Kibaki siri kitakuwa na utamu sana. Kwa sababu kila mtu atakuwa na kisia tu anakadiria, huyu jamaa Freemasons. Kinakuwa na utamu fulani, lakini siri naijua mimi mwenyewe.
Freemason anataka kumchukua mtu waga wanaangalia vitu gani hasa ili waweze kufanya naye kazi? Wanaangalia nyota yako, wanaangalia kipaji chako, talenti yako, ama wanaangalia kipi hasa? Biashara ni kipi wanachokiangalia cha kwanza ili wafanye kazi na wewe?
Mtu anapokuwa anajituma tu.
Mm.
Umeona kama unavyojituma sasa hivi unapambana.
Mm.
Mwisho wa siku watakupenda.
Oh.
Watakwambia bwana, unatumia power, unatumia knowledge.
Mm. Mm.
Nadhani utapata mafanikio yako pale na wewe utaitwa Freemason tayari.
Okay.
Yeah, lakini kikubwa ni kwamba ni kupambana.
Freemason wanakupa pesa ama wanakupa njia za kuzipata pesa? Yaani kipi Freemason ukijiunga nao wanakuongezea kwenye maisha yako?
Hilo ni swali personally ambalo nadhani nitalijibu kwa sababu ndio maana nikasema wacha ibaki kuwa siri.
Mm.
Wanasema mimi nilivyojifunza katika Freemasons nimejifunza is a secret society.
Mm.
Ni chama cha siri sana.
Okay.
Kwa sio vitu ambavyo tukaweza tukaviongelea public.
Mm.
Na ndio maana nikasema hata mimi wacha watu wapambane, wajitume, wapate mafanikio.
Mm. Mm. Mm.
Kama Freemason watakuona, watakuona tu.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kikubwa ni kujituma mwanangu.
Mm.
Watu wapambane, wafanye kazi, wapige kazi, wajitume mwanangu.
Mm.
Kama Freemason watakuona tu, mafanikio utayapata, nyota itang'arishwa.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo wache ibaki siri mwanangu.
Okay, sawa.
Yeah.
Tuache kwenye siri hapo. Kuna live moja yako session ulisema ulienda ukaambia watu wataje namba zao watumie pesa. Kwa siku yako unatumia watu wangapi pesa na kiasi gani?
Oh, unajua kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kutoa sadaka.
Mm.
Napenda sana kutoa sadaka.
Mm.
Ndio maana watu wengi wanaamini hii jamaa ni Freemasons kabisa. Sababu mimi unaona kama mimi naweza nikaenda msikitini nikatoa sadaka, nikaenda kanisani nikatoa sadaka.
Mm. Mm.
Naweza nikaenda hata yani napenda sana kutoa pesa, hata watoto yatima kusaidia, wazee nini, umeelewa?
Mm.
Napenda sana kusaidia.
Mm.
Kwa hiyo mimi kwa siku naweza nikasaidia. Kwa sababu unaona kama nikiingia live wanaweza naweza kutumia hata milioni 7 kwa siku kwa ajili ya kuwatumia tumia tu watu.
Yeah. Okay.
Nikasema bwana
Milioni 7 unapata? Yeah.
hizi challenge hizo.
Yeah.
Bwana, weka namba, natumia. Siangalia huyu nani huyu nani, hakuna hata mtu ninayemjua kule live kule.
Yeah. Yeah.
Ni watu nakuwa natumia.
Okay.
Yeah.
Milioni 7 kwa siku unazigawa.
7 hivyo.
Na hao watu baadaye unaongea nao ama inakuwa ndo nitolee tena?
Au basi unajua mashabiki kama unavyojua, ndo kama unavyojua watu wanaotukubali wanatufuatia sana ndo hao mashabiki ambao tunawasaidia pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sio kama nitolee, hawezi kuondoka na yeye atamwambia mwenzake, atamwambia mwenzake.
Mm.
Ndio maana unakuta sasa hivi Tajiri Chui kila sehemu, umeona?
Mm.
Ya, sababu wewe akitumiwa leo, mwambie kuna jamaa aitwa TikTok Tajiri Chui bwana.
Mm. Mm.
Mtafute bwana. Maokoto kule, umeona?
Utajipata.
Kwa hiyo kesho wanaongezeka ndio hivyo unakuta watu kibao.
Mm. Mm.
Ushaona?
Mm.
Ninavyokuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Unapata wakati mgumu sana kupambana na wanawake kwa sababu una pesa, wanakufuata ama hawakufuati?
Wanawake ni wengi sana.
Mm.
Na mimi ni kitu ambacho huwaga hata sishangai kwa sababu ni vitu ambavyo nimezoea.
Mm.
Najua kabisa life la bongo likoje, hata kama si wanawake wa bongo. Wengi sana DM zimejaa huku bwana, kila mtu anaomba naomba niwe rafiki yako. Mwanamke sijawahi kuona wanawake wakizoea mambo ya kutongoza mwanamume, lakini huko DM kule wanajiachia bwana.
Mm. Okay.
Wanajiachia bwana. Na bwana naomba niwe rafiki yako bwana.
Mm. Mm. Mm.
Nimekupenda bwana, toa penzi hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo message kama hizo nimezizoea mpaka sasa hivi.
Okay.
Yes. Yeah.
Tuzungumzie kwenye kazi zako sasa. Kuna nyimbo nyingi ambazo umesha kuzifanya, lakini miongoni mwa nyimbo zako ambazo zimefanya vizuri sana na I think inaitwa Simba Sihami, kitu kama hicho uliimba na Tunda Man.
See, yeah. Yep.
Toka tuzungumzie ukaribu wako, Tunda ulimpata vipi? Na nakumbuka nyimbo ilienda viral sana, ilisumbua sana na ndo watu walianza kukufahamu pale pengine. Toka tuzungumzie kwanza namna ulivyompata Tunda na kwa nini ulimchagua Tunda na sio msanii mwingine, na kuimba nyimbo kama ile ya upande wa Simba, kuona kama msanii ambaye unakuja utaweza kuwagaa mashabiki zako. Uliweza vipi ili kulihandle mpaka imekuwa like kawaida?
Unajua, unaona hata hizi live unazoingia.
Mm.
Hizi live unazoingia sio kama wanaonichungulia kule ni watu wengi sana.
Mm. Mm.
Hata wakina Diamond, wakina Harmonize nao pia wananiangalia kule kwa sababu nime experience hicho kitu baada ya kuwa na baadhi ya mastaa kutana nao, wananiambia tunakuona live huko TikTok bwana.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Shona, ndio nikajua kabisa kumbe dunia nzima inanitazama kule, sio star, sio nani, umeelewa vizuri. Kwa hiyo Tunda Man pia alikutana na mimi kule wapi TikTok kule.
Okay. Oh.
Akawa ananiambia mwanangu napambana, kuna watu kila siku wamekuwa wakitaka wakuona hapa nyumbani hapa. Bwana Tajiri Chui muda wake wameingia live bwana.
Mm.
Tunda Man kwa ananiambia hivyo sana.
Mm. Okay. Mm.
Na mpaka kuna siku alikuwa na boss huyu nani ni Mode Wiji mwenyewe.
Oh.
Yeah.
Kwa na model hiyo mwenyewe kana nichungulia, udogo bwana ana kitu huyu. Shona. Ndio ile pale Tunda kanambia bwana tuue ngoma moja. Shona. Kama aliotea hivi tukaua ngoma moja. Bosi akatoa mpunga naye nani huyu David akatoa mpunga.
Model. Oh.
Akatoa mpunga mwingi sana kwenye hiyo ngoma.
Ah.
Akatoa pesa ya kutosha.
Kiasi gani?
Alitoa kama milioni 50.
Milioni 50 kwenye ile nyimbo ya Simba Zihami.
50 ya. Kwenye ile nyimbo ya Simba. Alafu pia itakuwa mimi niende kuperform, nikachelewa, mimi nilichelewa kufika uwanjani pale.
Ah. Ah, okay.
Kwa hiyo Tunda imemzalishia hela nyingi sana hiyo nyimbo. Boss alitia hela moja wiki sio zaidi ya milioni 50, hana baya.
Zaidi ya milioni 50 mkapewa.
Tukapewa.
Mka.
Shon. Alitoa yani kwa ku appreciate kwamba idea yetu imeendana na kipindi kile cha nini?
Ilikuwa ni Simba Day kuelekea Simba Wiki pia.
Cha Simba Day ya. Kwa hiyo ali appreciate bwana, mmepoteza muda lakini muda mliotumia kutengeneza hii nyimbo ni kubwa sana. Na kweli nyimbo ilienda viral na imeenda mpaka trending, imesogea. Imeshika chati nyingi sana.
Okay.
Ushaona?
Ulijisikiaje ilivyoanza kutrend? Kwa sababu kuna watu ambao pia walikuwa wanachukulia kama unafanya muziki kimasihara. Tunafahamu ngoma yako inapokuwa ina hit ya kwanza, basi kuna feeling fulani unazipata kama msanii pia. Feedback ilikuwa kwa upande wako wewe?
Bwana, kwanza watu wengi hawakuamini. Mpaka Harmonize mwenyewe siku naenda kwake pale akaniambia, wewe ni Simba kweli au umepita na upepo?
Uenda kuchukua kibunda tu.
Au umepita na upepo na kibunda tu. Bwana ngoma imeenda sana na umepiga vizuri. Nikamwambia, mimi Simba kweli, sema hatujionyeshagi tu.
Okay.
Ushaona? Yeye mwenyewe kimemshangaza. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii kibao kimeshangaza hicho kitu. Kwa hiyo hakutegemea ngoma nitatoa ngoma kama ile pale. Na niliwaambia bwana, ngoma hii niliandika mimi mwanzo mwisho, Tunda tu nimuite bwana Kapteni pita humu. Kapita humo humo. Yeah, lakini mimi niandika mwanzo mwisho ngoma yote.
Okay.
Yeah.
Tukiachana na Tunda pia tumeona ukimtoa Harmonize ukaribu wake na wewe na yeye umekuwa ni mkubwa sana. Ulishia kumuomba labda collaboration Harmonize muweze kufanya na project na nini, kwa sababu tunafahamu ni msanii mkubwa pia?